Cha tarehe 12 hadi 13 mwezi wa 12 mwaka 2025 pa parokia Bethsaida.
Tusikilizane nyinyi watu wanamemba.
Kibaji. Matendo ya Bwana ni makuu, yakifikiriwa sana na matendo ya Bwana ni makuu yakifikiriwa sana na wapendezwao naye. Kazi yake ni heshima na adhana, na haki yake yakaa milele. Zaburi ya 111 mstari wa pili hadi wa tatu. Baraka na mafanikio. Mpango kazi: kufundisha waumini neno la Mungu, kusimamia sakramenta na utoaji wa sadaka ya hiari, kufanya vikao mbalimbali, kutembelea waumini, kupokea na kulisha kikao cha jimbo, kupokea maombi ya watumishi jimbo, kununua uwanja kwa ajili ya kanisa letu la Nyarugusu vijijini, kupandisha mapato jimboni. Yaliyofanyika: masomo mbalimbali yamefundishwa ikiwemo Imeandikwaje nawe wasomaje, Luka 10 na mstari wa 26. Pili, ishi maisha ya imani nje ya jengo, Yohana 4:21 na Luka 23 hadi 24. Tatu, kutoa miili yetu kuwa dhabihu, Warumi 12 mstari wa kwanza. Watoto 19 wamebarikiwa, watu 19 wamebatizwa na watu 141 wameshiriki ibada za meza ya Bwana na tumetoa sadaka ya hiari mara 4. Kikao kimoja kikubwa na vile vidogo vidogo vimefanyika. Tumewatembelea waumini na kuwaombea wadhaifu wa miili na wadhaifu wa kiroho kuwahimiza. Tumepokea na kulisha kikao cha jimbo na maombi ya watumishi jimbo. Tumepandisha asilimia za mapato na michango mbalimbali jimboni. Tumefanikiwa kuweka advance ya 1,050,000 kwenye uwanja tunaonunulia kanisa la Nyarugusu kijijini. Zimebaki 350,000 kukamilisha. Mambo yaliyofanyika nje ya mpango kazi: kushiriki mkutano, vikao na shughuli mbalimbali jimboni, kufanya usisimuaji wa kusaidia semina ya Injili, baraza kuu na kusaidia mradi wa kina mama DRC, kuwapokea wajumbe mbalimbali toka jimboni kwa ajili ya mafundisho, ukaguzi na kampeni ya Injili, kuwatoa nje na kuwaweka wakfu kwa huduma watawa wawili, kusimamia uchaguzi wa mhubiri wa kanisa la mahali UVN ndugu Elia Mitoni amechukua nafasi ya Wilonja Abwe aliyeenda Sweden, kushiriki maombi ya mfungo na yale ya wachungaji na semina ya vijana ngazi ya jimbo.
Kupitia Injili watu 16 wamepokea Yesu Kristu na 18 wametengeneza maisha yao. Katika Injili ya Matendo tumepokea sabuni, mchele pamoja na kusaidia watu wa Busunzu na Nyarugusu Ujiji vitu mbalimbali. Wamama wamefanya shughuli nyingi za kutoa michango kwenye parokia na jimboni. Changamoto: waamini kutoshiriki kikamilifu ibada za masali. Suluhisho: tunaendelea kuwahimiza. Pili, kukosa kibali cha kwenda Nyarugusu kijijini kila mara. Suluhisho: tunaendelea kusihi serikali kutupatia kibali. Takwimu: wajaribiwa hakuna. Washemasi ni mmoja, naye ni mwanaume. Wachungaji kamili ni wawili, nao ni wanaume. Waliobatizwa watu wazima wanaume ni 79, wanawake ni 196. Vijana wanaobatizwa wanaume ni 3, wanawake ni 11. Wasiobatizwa watu wazima wanaume ni 196. Wanaume ni 196. Wanawake wanaume ni 122, wanawake ni 186. Vijana wasiobatizwa wanaume ni 149, wanawake ni 156. Watoto wanaume ni 142, 156, wanawake ni 142. Jumla ya waamini wanaume ni 517, wanawake ni 684. Jumla ya Wakristo wote ni 1201. Ongezeko: wanaume ni 43, wanawake ni 22. Jumla ya wote walioongezeka ni 65. Fedha: asilimia sadaka kawaida ni 49,800. Sadaka ya Injili ni 20,700. Sadaka ya shukurani ni 96,700. Sadaka ya Sunday School ni 26,450. Sehemu ya kumi ni 132,200. Hiari ni 305,650. Akina mama 5,400. Ibene ni 140,000. Sabuni Agape ni 90,000. Jumla ya zote ni 866,900. Tunaenda michango. Simenti Ujiji 90,000 iliyobaki. Semina Injili Baraza Kuu 310,500 na dola 10. Mradi wa restora kina mama 300,000. Kulisha kikao cha jimbo hiki tulicho nacho 430,100. Totale ya hizi ya michango hapa ni 1,130,600 na dola 10. Tukichanga asilimia pamoja na michango yote tunapata 1,997,500 pamoja na dola 10. Mpango kazi, maoni ya baadaye wala matarajio, mafundisho kwa waamini, kusimamia sakramenta za kanisa na utoaji sadaka ya hiari, kutembelea waumini, kufanya vikao mbalimbali, kupokea maombi ya watumishi jimbo, kupandisha mapato jimboni, kukamilisha ununuzi wa kiwanja cha kanisa la Nyarugusu kijijini, kukarabati paa la jengo la kanisa. Pendekezo: jimbo isaidie katika kulipa deni la ununuzi wa uwanja wa kanisa pale Nyarugusu kijijini. Imefanyika Nyarugusu tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2025 kwa ajili ya parokia Betsaida, Revera Bayole Lopato Sabuni.
Bwana asifiwe. Wakati niliposikia ripoti nzuri zaidi ambayo mchungaji anatoka kuiripotia kwa umati wa watu kama vile wanamemba wa kikao, ripoti mnono zaidi, na kwenda kusikia, sijui kama nisikia vizuri ama nilipitiwa, eti kuisha kikao kama ni kikao cha jimbo 400,000, nilipitiwa ama ni nini? Nilisikia, niambie vizuri hapo, sikuwahi kusikia vizuri. Kulisha kikao.
Ndio kulisha kikao hiki tulicho nacho,
Nikasikia kama 400,000.
mchango wa section Betsaida ni 200,430,100.
Sawa, tunashukuru sababu ndio mwenyeji. Sawa, tunashukuru baba, ninaelewa.
Ndio Bwana
Asifiwe. Basi na mimi nilitaka kuzungumza ambapo kwenye ripoti kumesomwa idadi ya Wakristo waliobatizwa wanaume, tumesikia kumetajwa 70 sio kama ngapi pale, wanawake sio 100 na kidogo hapo, lakini ukasikika wasiobatizwa wanaume wanatajwa 100 na zaidi, wanawake wanatajwa 200 na zaidi.
156.
Sasa kwa kweli nimelisikia hili, ninakumbuka kipindi mwangalizi alipokuwa hapa kambini, alipolisikia hili aliligusia sana hili na akatoa muhimizo watu waelekezwe kwa ajili ya watu kubatizwa, maana wasiobatizwa ni wengi, waliobatizwa ni wachache. Hata mgeni aliyotoka Efeshe alifika pale sektere ya pili, na yeye aliacha na aligusia hili. Sasa na mimi nilipolisikia hivi, niliona kweli ni.